Mimi manake nahisi kwamba yule ambaye alisema kwamba awali akisema kwamba Kenya hatuna vipaji, baadaye kuja kujitetea lazima angetafuta kisababu. Maanake aliona kwamba kelele ilikuwa pale nyingi pale mtandaoni, akaweza kukejeliwa na washikadau wa kabumbu mbalimbali kwamba kumwambia kwamba tumekuajiri. Sasa sisi kama Kenya sisi tunakulipa mshahara, labda unasema kwamba hatuna vipaji. Sasa kwa swali ni kwamba umekuja kufanya nini? Lakini baadaye baada ya kuona kwamba kelele imekuwa nyingi, akasema kwamba hapana, si kusema kwamba Kenya hawana vipaji, japo nilisema kwamba Kenya wana vipaji japo hawajui kuvikuza. Lakini nahisi kwamba pia namuunga mkono hapo. Maana kwa kwamba alivyotaja tena nikamuuliza swali jepesi tu kwamba je, wewe unavyokuza timu ya taifa Harambee Stars, uko na akademia pale ambayo kina Olunga akiondoka, kina Elvis wakiondoka, kuna wale ambao watakuja kuchukua ile nafasi? Akasema kwamba hawapo. Ina maana kwamba Kenya kukuza vipaji kidogo imetupiga chenga. Kwa hivyo it's a calling kwa shirikisho, kwa washikadau wa kabumbu, tuanzie akademia ambayo baada ya kina Olunga kutoka, baada ya kina Matasi kutoka, kina Odhiambo, tuwe na kina Odhiambo ambao wanachipuka.
Na Arocho pale, unajua alikuwa anaelekeza kidole cha lawama kwa FKF indirectly. Nilikuwa naona kwamba huyu jamaa alikuwa anaambia FKF mna hamfanyi kazi.
Kitu ambacho nilimfurahia naye coach ni kwamba coach anaielewa kandanda. Mara nyingi huwa tunamkosoa lakini anaelewa kandanda. Na pili, aliongea kuhusu washikadau. Akasema wanahabari. Kwanza lazima tuwe wanahabari wa kusema kweli. Kwa mtizamo wake wanahabari hapa Kenya huwa mara wanamsingizia maneno. Pili, anaongea kuhusu mashabiki. Anasema kwamba mashabiki wa Kenya tuna tabia mbaya, hatufiki viwanjani. Ni kweli. Kwa mfano mechi ya ligi ya Kenya hawaji viwanjani.
Msonye alisema hivyo.
Na akasema kwamba kandanda ili iweze kukuzwa lazima hawa washikadau wote, hata serikali pia ije pamoja ili tuweze kuwa na,
Na Arocho, ukisema mashabiki waje uwanjani, mashabiki watakuja vipi uwanjani siku ya Jumatatu wakati ambao wako kazini, watakuja vipi?
sio hata bara Ulaya peke yake. Nimekuwa kule Kinshasa, hapa tu nyumba karibu na sisi hapa Kinshasa. Siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani siku ya wiki, mechi bora, mechi iko, mechi inapangwa vizuri, inachezwa jioni baada ya kazi. Sio mechi ambayo inachezwa saa 9 na ni siku ya Jumatatu.
Ndio maana hapo nilikuwa namuunga mkono kocha, maana yake akisema kwamba mechi pia zipangwe. Iwapo ulipata kwamba alikuwa anailaumu shirikisho, unapata kwamba amepanga mechi AFC Leopards anapiga na Gor Mahia, alafu unapeleka mechi hiyo kule Machakos. Mbona usipeleke hapa Nairobi? Mbona usipeleke Bukhungu ambapo utapata mashabiki? Kwa hivyo mimi nilikuwa nahisi kwamba pia kocha kwa upande mmoja alikuwa sawa akisema kwamba pia uongozi wetu pia kidogo umefeli. Maana huwezi panga derby Tusker anapiga na Leopard, unaipeleka kule chini mahali ambapo hakuna mashabiki. Wapo unataka Nairobi Nyayo ama Kasarani, bila shaka mashabiki watakuja. Chukua Kakamega Homeboyz anapiga na Ingwe, uipeleke Kakamega Bukhungu, bila shaka mashabiki watakuja. Kwa hivyo unajua kuna mechi zingine ambazo huwezi kwamba ati mashabiki hawapendi mpira, lakini pia unaangalia mechi ambapo mahali ambapo unapanga, jamani, ai upeleke mechi Machakos.
Ile ilikuwa ni kauli yake yule kocha wetu. Na pia pale unajua ulikuwa unaongelea hapa kwa ile kwa picha ambazo zilikuwa zimecheza hapo awali ni kwamba alikuwa anamongelea Clark Oduor na ilikuwa mechi fulani ya kule Sudan Kusini.
Kusini.
Akasema kwamba mawili matatu wachezaji. Huyu coach unaona kuchagua kwake kwa wachezaji ambao wanashiriki inawafurahisha mashabiki, inafaa ifurahishe shirikisho, ifurahishe mashabiki, imfurahishe yeye, ama anatumianga mbinu gani wewe kwa maoni yako ile ambayo umeona?
Kwa maoni yangu kocha inafaa awe na kikosi ambacho kinamfurahisha yeye kama kocha. Maanake wakati kuna malalamishi, mara nyingi ni kocha analaumiwa. Lakini na ndio maana nilimuuliza kuhusu mchezaji mmoja kutoka bara Ulaya.
Kweli.
Wewe ikiwa utamleta mchezaji ambaye umchezeshi, basi kuna maswali mengi. Wengi wa Kenya wanadhani kwamba kuna mradi, kuna wachezaji wengine kama miradi. Sio ya kocha, miradi ya watu wengine ambao wanahakikisha kwamba mchezaji analetwa, hachezi, lakini anatajwa kwenye kikosi. Hii inamsaidia kuweza kuwa na ile caps. Manake bora jina lako limetokea pale, inakuwa ni kama umecheza caps na haujacheza kiwanjani. Kwa mtizamo wangu, na nikamwambia hizi ni miradi. Sababu wewe kama kocha ukimuita Fred Arocho kutoka kwa mfano Ubelgiji, Arocho akija hapa, najua kwamba Arocho atacheza ama hatacheza. Mechi ya kwanza sawa, mechi ya pili sawa, lakini mechi ya tatu na ya nne Wakenya wataanza kukuuliza maswali. Huyu jamaa anakuja kufanya nini? Huyu jamaa ni mtalii? Huyu jamaa huja kufanya nini na hachezi? Lakini hapo pia niliona kwamba kocha alinikwepa kidogo.
Lakini kwa Landa nakwambia kitu kimoja. Unajua unavyochagua kikosi ama unavyopewa nafasi ya kuchagua kikosi, unajua timu ya taifa inajumuisha matabaka mbalimbali. Utaangalia mchezaji hapa Nairobi, muangalie kule Nyanza, kule magharibi mwa nchi, kule kaskazini mwa nchi. Lakini mimi nahisi kwamba if we are going to choose these players basing on merit, sioni kama kuna tatizo pale.
Kwa hivyo kama amemchukua Clarke Oduor na hajampatia nafasi, kuna mchezaji ambaye yuko pale uwanjani hapo anacheza zaidi kumliko ama amepata nafasi.
Wewe unielewi. Kitu namaanisha ni kumtoa bara Ulaya. Kama ni local based ambaye we don't spend.
Kwa hivyo kama kwa bara Ulaya, soleo bara Ulaya.
Kama anakuja ni mchezaji anakuja kucheza.
Ndio.
Angalia kote ulimwenguni, si hapa tu Kenya. Ukimleta international player, a foreign based player. Kwa mfano mchezaji ambaye, kwa mfano Olunga, ambaye anacheza kule Qatar.
Yes.
Ikiwa hutomchezesha Olunga mechi ya kwanza, mechi ya pili, ya tatu na ya nne, basi usimtaje kwenye kikosi. Lakini ukimtaja tunatumia mihela. Maanake kumtoa mchezaji bara Ulaya, tiketi ya tuseme wiki mbili tatu ni zaidi ya 300,000. Hii 300,000 huwa tunaitumia kila wakati tunapocheza. Kwa nini? Hii pesa tunatumia kwa mambo mengine tofauti. Na kama unajua mchezaji haumtaki, basi usimtaje.
Lakini kuna mchezaji ambaye huwa anakuwa mbadala. Maana huwezi kuwa na wachezaji wawili tu, huwezi kusema kwamba hii nafasi ni ya Clarke Oduor na ni Clarke Oduor lazima acheze pale. Kuna wachezaji wawili. Kama Clarke Oduor hayuko pale, kuna Odhiambo. Kama Odhiambo anacheza vizuri, kwa lazima Oduor acheze sababu ametoka kule Ulaya. Kwa hiyo huyu atapata nafasi vipi Arocho?
Basi hujanielewa.
Nimekuelewa Arocho, niko na wewe.
Kwa landa unanipata kweli?
Na kupata na ukiendelea Arocho pale, na kama unajiunga na sisi nasi katika kipindi chetu cha Mchaka Mchaka, unaweza piga live hapa, tunakuruhusu uweze kunena nasi.